Mlango ule wa 5 mstari wa 5. Ile mstari inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini nani? Wazee, akina Mzee Bundi. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kufanya nini? Kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, watoto wako tuko hapa. Tuko hapa, tunahitaji kusikia ujumbe na mafundisho kutoka kwako. Siku zote tunapohudhuria kwenye madhabahu yako, hukosi neno la kusema nasi, hukosi neno la kututia moyo, hukosi neno la kutukemea na kutuonya. Nasi Bwana tuko tayari kupokea maonyo, maelekezo kutoka kwako. Tunaamini hujatuleta hapa kwa bahati mbaya, umetuleta kwa sababu na mpango juu ya maisha yetu. Asante kwa kunena kwa pamoja nasi jioni ya leo. Tuko tayari kukusikia katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo kinasema yajue mambo 7 yatakayokuwezesha kuishi na watu vizuri. Yajue mambo mangapi? 7, ambayo yakikaa kwenye kichwa chako wewe utaweza kuishi na watu vizuri. Kwa sababu kama ulikuwepo wakati tunaanza semina, tulisema kibarua kigumu ulichonacho ni cha kufanyaje? Ni cha kuishi na viumbe vinaitwa nani? Vinaitwa binadamu. Yaani mwangalie jirani yako, mwambie wewe. Yaani mwambie najifunza yote haya kwa sababu yako. Kwa hiyo kazi ulionayo ni ya kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Tulisema katika viumbe alivyoviumba Mungu, kiumbe pasua kichwa ni mwanadamu. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6. Ule mstari Mungu mwenyewe anasema Bwana akagairi kwa nini alimuumba nani? Mwanadamu. Alafu anamalizia anasema akajuta, akahuzunika nini? Yaani Mungu mwenyewe aliyewaumba anajuta na hawa viumbe. Ameumba wanyama wa kila namna, lakini kiumbe kinachomuumiza ni kiumbe kinaitwa mwanadamu,
Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School ilipo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya Sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.
ambacho hata kwenye uumbaji alikipendelea. Viumbe vingine viumbe kwa sauti tu, kuwe hiki, kuwe hiki. Lakini alipofika mahali pa kumfinyanga mwanadamu akaweka pause. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa huyu kiumbe amebadilika tofauti kabisa na vile Mungu alivyomtarajia. Ndio maana nikasema kama Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu anateseka Naye kirahisi. Nilikwambia juzi, fikiria serikali yenyewe ili tukae sawa imetafuta majeshi ya mgambo, polisi, sijui jeshi, sijui wale wanaoweka kofia kama wamekosea, sijui vitu gani, majeshi mbalimbali. Yote hayo yamepangwa yamunyoshe kiumbe anaitwa mwanadamu. Wakafungwa vituo kila kona, magereza kila kona, mahakama kila kona. Imeweza serikali? Imeweza? Sasa hebu niambie, kama serikali yenye polisi, mgambo, virungu, pingu inaisoma namba kwa kiumbe hiki, wewe sasa nyumbani kwako huna pingu, huna magereza, huna kituo cha polisi, huna wanajeshi. Halafu tumesoma ile mstari ambayo tulianza nayo, inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na huyo kiumbe ambaye serikali yenyewe imemshindwa. Wewe ndio uwe na amani naye. Tena nimesema kwa bidii. Kwa nini kwa bidii? Maana yake pana shughuli. Amen. Si umeona kuna watu wamekunywa sumu kwa sababu ya viumbe hawa. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya viumbe hawa. Kuna watu ndoa zimewashinda kwa sababu anaishi na kiumbe pasua kichwa. Wamesuluhisha ndoa yake imeunganishwa na sorotepu kwa mjumbe, sijui kwa nani, wanabandika inabanduka. Yaani imeenda kamati hizi vikao vya ukoo vinabandika, sorotepu inabanduka. Yaani wameiunganisha mpaka mwisho wakasema hawa viumbe hawa. Tukasema wengine ndio watoto wako. Umejifungua kwa tabu mama, umebeba mimba yake kwa mateso, umekazaa kwa shida, umekalea kwa tabu. Kinafikia ukubwani kinakwambia hata ungechelewa na mimi ningekuzaa. Hawa ndio viumbe hawa. Hawa ndio viumbe ambao mama anamkosea kosa moja, anasema kuanzia leo wewe sio mama yangu. Nene. Unajiuliza, una ujasiri gani wa kumzila mama kwa kosa moja? Umekaa kwenye tumbo lake miezi 9. Ulibadilisha tumbo lake kuwa uwanja wa mazoezi. Kuna wakati ulikuwa unacheza gym ukiwa kwenye tumbo la mtu, ukasahau kwamba kwenye tumbo lake unapiga Pepsi, unagonga vichwa, unaruka sarakasi, mpaka mama anasimama na stack. Anasubiri umalize gym. Amebadilisha jinsi ya kutembea, inakuwa kama gari la mkali lililopata pancha. Lakini ili tu wewe uje uzaliwe sawa sawa. Leo anakosea kosa moja tu, unasema kuanzia leo mimi na mama basi. Hivi kweli wewe una akili timamu kweli kiumbe wewe? Unamzira baba yako. Mimi baba simuhitaji tena. Nene. Kweli. Katoto fulani kakamwambia baba yake, sasa nimepata hela, sitaki usumbufu. Hesabu gharama zote toka nilipozaliwa mpaka sasa, nikulipe tuishane. Hesabu kila takataka zote. Baba akasema vingine vyote nimekusamehe, nataka kitu kimoja tu. Akasema kitu gani? Akasema twende hospitali. Akasema kufanyaje? Akasema nachotaka ambacho ni cha kwangu hasa. Hivi vingine vyote nilikuwa nanunua dukani na nini, lakini cha kwangu kabisa kilichotoka mwilini mwangu ni damu. Kwa hiyo twende hospitali ninyonye damu yote. Kama nitapata ndoo, nitapata kasado, nitapata kitu gani, nichukue damu yangu yote, uanze na ya kwako. Akasema sasa dingi hapo umefika pabaya. Akasema wewe umeniruhusu nichukue kila cha kwangu unilipe. Sasa mimi nimekusamehe vyote, nataka damu yangu. Twende sasa hospitali. Yule kijana akasema I'm sorry daddy. Wakati mwingine vijana akili sijui ziko wapi, naomba nisamehe. Kapiga magoti, akili zikamrudia. Kwa hiyo hawa viumbe hawa pasua kichwa. Tukakwambia huwezi kuishi nao mpaka tumekufundisha jinsi ya kuishi nao, vinginevyo utateseka.
Watu hapa mnasema nilikosea kuoa, nilikosea kuzaa, nilikosea kufanya nini nini. Hujakosea. Hawa viumbe wote wanafanana. Amen. Na ukiona aliyebadilika ni neema ya Mungu imefanya kazi, ambayo mpaka leo ndio tumeona niko hapa kukufundisha ili uwe mtamu kwa wenzako. Wenzako wafike mahali waseme tunamshukuru Mungu kutupa huyu mtu. Lengo la mafundisho haya wenzio wasijute. Yaani mke wako asijute, mume wako asijute. Kwa nini? Wanadamu Mungu alituweka duniani tuishi kwa raha, mstarehe. Lakini hatuwezi kuishi peke yetu. Tunaishi na wewe. Kwa hiyo tusaidie kuishi kwenye dunia ya baba yetu, tuenjoy kwenye dunia ya baba yetu tukiwa na wewe. Kwa hiyo ndio maana haya mafundisho tunatamani ya kufinyange. Ufanyike baraka kwa wenzako, sio balaa. Amen. Maana sasa watu hawajawa baraka, wamekuwa balaa. Unafika mahali mwenzako anajuta. Kwa nini ajute? Jana tulishia pale, nilikuwa nasema kuna watu wengine anafika mahali anajuta na mke wake, anajuta na mume wake, na hawezi kuchomoka kwa sababu kina mzee Bundi walishapiga misumari. Walipiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo. Hata sasa babu, hawa huyu mtu unayemuunganisha, una uhakika huyu yuko sawa?